Mara nyingi vyakula vyenye mafuta ndio huvutia sana mtu, maanake ukipata harufu tu ya vyakula, hata kama ulikuwa pengine husikii njaa, tayari unaanza kuwa na hamu ya kutaka kula. Pengine utueleze kama daktari, kitu gani humvutia mtu kupenda sana vyakula vya mafuta? Maanake saa nyingine kwenye meza ukiandaliwa vyakula ambavyo vimechemshwa, havikukaangwa, havikutiwa viungo na kadhalika, utakuta mara nyingi havipendezi hata kwenye macho. Sasa inakuwaje hivi vya mafuta ndio mara nyingi vinampendeza binadamu?
Sio vyakula vya mafuta peke yake, maanake pia vyakula tuseme kama ice cream venye watu hupenda, vyakula kama biskiti ama peremende zenye chakula chochote chenye wewe unapendelea zaidi
Aidha ni kitamu, kina sukari nyingi au kina mafuta.
kina mafuta. Sasa kuna sehemu kwa ubongo wa mwanadamu yenye ningesema kwa Kiingereza maana sina neno la Kiswahili la kuitaja, inaitwa reward center. Hivyo hiyo ndio hali yenye mtu labda huanza kutumia madawa ya kulevya. Maana ukitumia dawa hii unasikia kwamba hiyo reward center imekuridhisha.
Inakuridhisha kwenye.
Hivyo hivyo ndio vyakula hivyo venye watu hutumia, venye labda anapendelea akinusia yafurahi.
Kwa hivyo ndio mawasiliano ambayo yanafanyika kwenye ubongo wa mtu kutoka kwenye pua mpaka kwenye hiyo sehemu hiyo.
Ndio mpaka kwenye ubongo. Kwa hivyo hiyo sehemu ya ubongo ndio inashughulika kukufurahisha kwamba hiki chakula ndio nakipenda, na mara nyingi hivyo vyakula vya mafuta na vyakula vibaya ndio vina hakikisha kwamba unataka zaidi.
Kiwango gani? Maanake huwezi kusema kwamba mtu hawezi kukaanga vyakula nyumbani, hawezi kumpa mtoto vyakula ambavyo vina sukari, ni vitamu na kadhalika, maanake ni mazoea. Sasa pengine utueleze viwango gani vinatosha, viwango gani havitoshi ama sisi havistahili kupewa mtoto. Kwa mfano kama mama Elizabeth hapa amezoea kumpa mwanawe chips kuanzia asubuhi mpaka jioni ama maandazi na kadhalika. Vipi basi anaweza kujaribu kuzuia kwa wiki ampe mara ngapi ili mtoto awe na mazoea, ama kwa mzazi ambaye pengine amejifungua mtoto awe na mazoea ya kumpa mtoto, ndio atampa vyakula vya mafuta, maana asipovipata nyumbani atavipata kule anakokwenda. Sasa ampe mazoea aina gani?
Nafikiri venye tumesema kwamba chakula hichi ni kama dawa ya kulevya tuseme. Ukianza kumpa mwanao hicho chakula atataka zaidi. Maanake hiyo sehemu tumeisema kwa ubongo itataka zaidi, sema mpatie zaidi. Kwa hivyo hakuna viwango. Nafikiri kenye tunafaa kusema ni kwamba tusonge kama wananchi na tusonge kama Wakenya, tuanze kutumia chakula zenye hazitaleta haya madhara yenye yatakuja mbeleni baada ya miaka 20 watoto wakishakuwa wazima.
Tutazungumzia athari hizo, lakini baadaye pia nitakuja kwake Collins na mama Elizabeth. Lakini kuna mmoja hapa anauliza, naomba tuweze kueleza ni vyakula vipi bora kwa mtoto wa mwaka mmoja na miezi miwili, na pia je, hizi tunazoita cereals ambazo anapaswa kupewa. Maanake haelewi. Na mwingine pia anasema sisi tukiwa wadogo mama yetu alituweka na kula balanced diet, na pia kila usiku tulipewa dawa ya cod liver oil, uwe mgonjwa au la. Mimi huhisi nguvu na afya ndani yangu hadi wa leo. Najaribu kufanya hivyo vivyo hivyo kwa watoto wangu pia. Vyakula kama chips, soda ni mara moja tu. Juice napenda ya kublend mwenyewe nyumbani, sio ile ya unga ama ambayo tayari imetengenezwa inauzwa madukani.
Hivi vyakula tuseme kenye tunafaa kujiuliza ni kwamba kwanza wewe kama mwanadamu una kilo zenye zimefika wapi? Maanake ukisema kwamba wewe ushakuwa mzito ukiwa mtoto, alafu utasema nitampa chips kidogo, nitampa soda kidogo, nitampa ice cream kidogo, uzito utazidi kuongezeka. Hawa watoto wetu je, wanacheza? Ukimpa mtoto wako unampa chips kidogo, ataenda uwanjani acheze na watoto wengine? Wana huo uwanja wa kucheza? Na ni chakula gani zenye anafaa kutumia ili awe na nguvu za kukua? Maanake hutaki pia kumnyima chakula, awe ana nguvu za kukua na uwezo kwamba atakuwa awe mtu mzima, na pia si ati akonde aanze kushikwa na magonjwa marasmus. Cha muhimu ni kwamba lazima chakula kiwe kiko balanced diet. Wenye watu wanapenda kusema chakula kiko balanced diet. Kikikuwa balanced diet hakuna shida, una protini kidogo, una starch kidogo, una vitamins na umeweka mboga na mtoto anapata matunda pia.
Vitamin. Kuna wazazi haswa kina mama ambao pengine wana mazoea kwamba akiona mtoto wake pengine hajakuwa, anaona kwamba mtoto wake anamlinganisha na mtoto wa jirani, mtoto wa marafiki, ama saa nyingine wanasutana tu katika mazungumzo yao kwamba mbona mtoto wako haonekani ana afya, na pengine anakula vizuri tu. Sasa utakuta kwamba yule mama naye anapata shinikizo kwamba ili na yeye awe na uzani mzito nianze kumpa vyakula vya mafuta. Maana atauliza pale, nyinyi mwampa nini?
Ni kushindana, wenyewe washindana kwamba nani mtoto wa nani ndio amenona vizuri. Na pia huo ni utamaduni wenye watu jamii nyingi hapa nchini zina utamaduni kwamba mtoto wako kama amenona wewe unaishi vizuri. Kwa hivyo mtoto kama si mnene wewe hauna za kutosha, wewe hauishi maisha mazuri. Ndio maana tunafaa tutoke kwa hizo beliefs zenye tuko nazo kwamba mtoto akinona yako vizuri, na tuame tuseme kwamba huu mtoto akiwa mnene hivi huko mbeleni kutatokea nini, huko mbeleni atapata maradhi gani? Na tukifikiria kwamba wananchi wakielewa jambo hilo, tutapata sasa huko mbeleni hayo magonjwa hatuna. Lakini kwa hivi sasa lazima mtoto wako ale vizuri na uhakikishe kwamba anakula chakula chenye kina afya na si chakula zenye. Niliona wazazi wengine siku hizi kwamba mtoto wako hutaki kusumbuliwa, labda uko Facebook, Instagram, wafanya mambo yako huko, waangalia stories za watu. Kwa hivyo mtoto wako ukitaka akae kando pale asikusumbue, wampatia chips, akilia wamwambia wataka nini kingine, ice cream chukua, wataka nini kingine pia hicho chukua.
Soda.
Kwa hivyo nafikiri kama malezi ndio shida kubwa sana.
Malezi pia ni povu. Mama Elizabeth, kwa mtoto wako kwa sasa hivi pengine umeanza kumbadilishia lishe. Je, ameikubali? Ameanza kufanya mazoea ama bado uko katika ile tatizo kwamba lazima ufanye kazi huku ukiwa unatatizika kumlisha mtoto wako, kwa hivyo inabidi bado unajikuta unarejelea vile vyakula ambavyo amekuwa kila na ambavyo vinahatarisha maisha yake, na ili uzungumzie hatari ambazo pengine daktari amekwambia mtoto wako anazo kwa hivi sasa, na ni hatari ambazo unaweza ukaishi nazo wewe kama mzazi na yeye kama mtoto kwa muda mrefu wa maisha yake.
Okay. Kwa sasa kulingana na venye daktari alinieleza, mimi nilianza tu kumfundisha polepole, ingawaje hataki kabisa, lakini huwa ninashika kiboko sasa akule kidogo, lakini pia simunyimi chips.
Na kama anakula unampa vyakula gani?
Huwa ninapika mboga ya kienyeji kwa wingi, napika kaungali kidogo, saa ingine napika kamchele, nitachanganya hivi na tumaragwe ili iweze kuwa balanced diet. Lakini huwa anazikataa, lakini nililazimisha. Kwa sasa naona hata anaitisha kamchele, najua oh, umeanza kushika njia. Sasa ni huwa ninambadilishia hizo chakula tu ninampea, lakini pia huwa namtupia tu chips hapo hapo.
Sasa hivi unampa mara ngapi kwa siku ama kwa wiki hiyo chips?
Naweza mpatia mara moja, siku kesho naweza kosa kuja nayo ndio aweze kukula ile chakula daktari aliniambia.
Na je, uzani umeshaanza kupungua
Ameanza kupungua.
hivi sasa kilo kama ngapi? Kutoka 22
Sasa hivi nimekuambia alikuwa 25, sasa kwa 22 anaenda akireduce.
sasa hivi 22, anaenda akipunguza,
Kwa sababu daktari alikuwa amesema akizidi hapo hata anaweza kuwa kushikwa na hata inaweza kumchapa stroke.
itakuletea madhara zaidi, magonjwa ya moyo.
Kuna wakati alipimwa hata daktari alimdunga shindano, tuanze tukaambiwa tusubiri hapo. Ilikuwa iko juu vibaya vibaya. Sasa akadungwa hiyo shindano, tukakaa, akaongezwa ingine, ndio tukaenda, na ndio sasa ninamletanga hizo. Kwanza hata huwa ninakuja supporting group kuendelea kuongezwa maarifa ya kumpikia. Sababu mtoto wangu alikuwa hali mbaya sana, alikuwa hata kupumua, kutembea, anasonga kidogo ashasimama, anasonga kidogo ashasimama.
Je, ulijilaumu kama mzazi? Umejilaumu kwa sababu ya
Hata venye niliambiwa ni chips nilijilaumu, lakini saa ingine nikasema hata nikijilaumu ilibidi niende nitafute.
Sawa sawa. Collins, tatizo ile ambalo uko nalo sasa hivi, shinikizo la damu ambalo tunasema ni hypertensive, imekuzuia kufanya nini? Na je, unajuta katika yale mazoea ya kula vile vyakula ambavyo aidha mama alikuwa anakupatia na wewe pia ukafanya mazoea ya kuvila hata ukiwa katika shule ya upili na mpaka sasa hivi mtu mzima?
Ya, iko shida zenye saa zingine mupatana nayo. Saa zingine kupumua inakuwa shida. Sana sana wakati wa baridi huu kama huu sasa. Unapata kifua inafungana yenye kama una hizo dawa, unapata unaweza jipata maybe umepelekwa hospitalini. Lakini sasa tangu nianze nipunguze hizo machakula, nianze kufanya mazoezi kidogo kidogo hapa na pale, unapata inakuwa tu sawa yani, na cope tu na life.
Je, imekuzuia kufanya mambo gani? Maanake mtu akikuangalia bado ni kijana mwenye nguvu, bado ni kijana mwenye kutazamia maisha marefu, lakini ukijisikia kwamba uko na hypertension ni jambo ambalo bila shaka tunajua kwamba ni dawa ambazo lazima uzitumie kwa aidha muda mrefu au hata ikizidi maisha yako. Je, ni kitu ambacho kinakusumbua katika fikra zako, na unapoona wengine kama wewe ni wanene, maanake wako wengi tu, je, unazungumza nao, unawapa ushauri ama namna gani?
Ndio unaweza pata na unaweza ona mwili yangu iko hivi kubwa, sema huyu jamaa ana nguvu mingi. Lakini unapata saa ingine hiyo nguvu ninayo lakini siitumii sana. Kwa sababu unapata daktari ananiambia kuna kazi zenye huwezi fanya. Unaona? Ndio unaweza fanya kazi lakini unapata unaenda kuulizia kazi unaambiwa vipi utaweza kazi? Sawa ndio umepewa kazi. Lakini sasa unapata umepata hiyo kazi kwa ile harakati ya kufanya fanya kazi unapata hiyo nguvu imekuzidi. Mtu anasema hii mwili ilikuwa tu povu tu ama ilikuwa nini? Unaona? So unapata hiyo mockery pia, saa zingine unapata Uko na hiyo stigma, hutaki kukaa na wenzako, unaona vitu kaa hizo inakuzuia vitu mingi sana kufanya.
Naam. Daktari, kuna mmoja ameuliza swali kwamba kwa watoto wadogo, mtoto mchanga wa miezi 6 au miezi 7 anapatwa na tatizo la tumbo wanapokula, kwa kimombo anasema constipation. Sijui kama pia inachangiwa na masuala kama haya ya kutokuwa na lishe bora ama kadhalika, ama ni ushauri gani unaweza kutoa? Nafikiri ni tofauti na unene na kadhalika, lakini inamtatiza mtoto,
Mtoto ni mtoto kati ya mwezi mmoja hadi miezi 6 anafaa tu kutumia maziwa ya mama, kunyonya tu peke yake. Akianza kula vyakula vingine mapema, hiyo shida ya kukosa kupitisha choo na kuumwa na tumbo inaongezeka.
maana utumbo wake bado haujakuwa.
Bado haujakomaa kuanza kuchukua hivyo vyakula vingine. Na mwanzo jambo,
Sasa ushauri ni pengine ikiwa pengine mama hana maziwa ya kutosha, unajua saa nyingine inabidi kwamba aweze kumpa vyakula vingine, maana kuna kina mama ambao pengine wanatatizika kutoa maziwa ya kutosha.
lakini labda tujiulize
Kwa mfano hata awe pengine ana mtoto mmoja au ana pacha ama ana watoto watatu,
venye Mungu alituumba ni kwamba mama atapata maziwa ya kumpa mtoto. Sasa labda jambo la muhimu ni kwamba kwa nini mama hatoi maziwa ya kutosha? Kuna mambo mengine yenye anafanya asiwezi.
yeye mwenyewe pengine hana lishe bora,
Yeye mwenyewe hana lishe bora, mwenyewe ana stress labda kazini, ama hajaribu kumpatia mtoto maziwa. Na mara nyingi nimeona kuwa kuna uvivu pia kati kusema mimi nimejaribu nimeshindwa, kwa hivyo mama yuakosa kumpatia maziwa. Lakini ningependa kusisitiza kwamba mtoto kuanzia azaliwe hadi miezi 6 anafaa kupewa maziwa ya mama peke yake.
pewa maziwa pekee ambayo ni maziwa ya mama. Na kuna vyakula vingine ambavyo anaweza kupewa baada ya hapo, vipi rahisi kuanzishia
Baada ya hapo ni inategemea pia uko upande gani chakula kingine kenye mnatumia, lakini ni umpe mtoto kile chakula chenye unaweza, na mara nyingi inategemea na pia na hali yako ya maisha ni nini unaweza wapatia, na pia inafaa kuwa kwa wastani.
na ni kwa wastani pia. Naam. Naam.